Naam, wapendwa watazamaji, kila wakati huwa tunawaeleza kwamba tunatafuta viongozi wetu wakiwa katika kazi mbalimbali, wakiwa katika miradi mbalimbali ya maendeleo, tukawaletea katika kipindi cha Sauti ya Kiongozi. Na hivi leo ningependa kabla ya kumintroduce mheshimiwa ambaye tuko naye hivi leo, bila shaka ningependa kumshukuru sana, maanake at very short notice tulipomuuliza kwamba tunaweza ukakuwa available, akasema yes, he's very versatile, he's very easy to get. Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, karibu sana mheshimiwa.
Asante. Asante kabisa, karibu.
Tuko kwake mheshimiwa, ukiangalia nyuma hivi unaona tuko katika boma la mheshimiwa, na ndiposa tu muda mchache kama wiki 3 zimepita, ndiposa tulifika hapa tukakula vyakula tukakunywa, tukiweza tu kufanya homecoming ya mheshimiwa.
Mm. Mm. Mm.
Ulifanya vizuri sana mheshimiwa, by the way, kukumbuka wananchi kwamba walikufanyia kitu na wewe pia ukarudisha ile shukrani kwa wananchi.
Asante. Mm. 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 Mm.
Hiyo ndio kiongozi yote kitu ya kwanza kufanya.
Mm.
Kwa hivyo mheshimiwa, labda kwa kuanza mahojiano yetu, unaweza kueleza Wakenya labda kwa sasa Kabuchai iko katika hali gani tangu vile umeweza kuingia sasa?
Mm. Mm. Mm.
Tumeona umetoka kupeana cheki za maendeleo, cheki za CDF.
Mm.
Unaweza waeleza wananchi labda tumefika wapi?
Mm. Kitu cha kwanza nataka nieleze wananchi kwanza wa Kabuchai, nataka kuwatolea shukurani. Shukurani za kwanza ni kwamba waliona ikuwe mimi niwe mbunge wao wa ile eneo la Kabuchai constituency.
Yes.
Hii ilikuwa baada ya rafiki yangu Mheshimiwa James kuaga. Sasa nikakuja katika by election, na wakati nilizunguka nikawaeleza mimi ni nani, na hawakuwa na wasiwasi, wakanipitisha nikawa mjumbe wa Kabuchai.
Ndio.
Kutoka wakati ule nichukue hatamu ya ubunge wa Kabuchai, nimefanya mambo kadhaa. Kwanza tuko na hizi bridges ambazo zilikuwa zimeanguka, daraja nimejenga kama kutoka Makotelo kukuja Hachonge ilikuwa imecollapse.
Ndio.
I spent the first 3 months kuitengeneza. Kuna renovations za shule ambazo zilikuwa zimefika level ya kuua wanafunzi katika Kabuchai constituency. Niliona shule ya Hachonge Primary ilikuwa so bad.
Ndio.
Tukacha tukawa na shule ya Misri Primary, tukacha tukawa na shule ya Milembe Primary, huko ni Mkuyuni. Nikaangalia shule yangu hapa ya Sikusi Primary School, nikaangalia vile vingi kabisa vilikuwa katika hali mbaya.
Ndio.
Nikasema kitu cha kwanza ndio tuanze anything else, wacha tusimamishe hatari ambayo tuko nayo katika Kabuchai.
Ndio. Ambayo iko. Ndio.
Tukaanza kufanya renovation, tukajenga hizo mashule. Pili, tukaanza kujenga miradi zetu za shule, tunasema story buildings, ghorofa. Sasa nikisema hivi siko almost 80% progress.
Ndio.
Ile ya Luhya Primary na Chebukaka. Ifika mahali pesa ya CDF ikakwama kidogo, lakini wakati tumepata sasa, it's now on progress.
Ndio. Inaendelea.
It's on progress and I'm impressed about the progress ya hiyo.
Ndio.
Sasa ile nilikuwa naona kabisa wazazi walikuwa wanaumia sana, ilikuwa ni hii mambo ya karo ya shule.
Ndio.
Before huko nyuma ndio nichukue kiti, walikuwa watu wanalalamika, oh, hatupati basari, basari hujui inafanya namna gani, tena pesa ngapi?
Ndio.
Mi nikaamua sasa, chukua pesa yote ya basari weka kwa meza nje, wacha watu wagawane yote, ikikwisha hakuna mtu atakuja kwako kusema pesa yenye ilibaki kwa wapi.
Weka wazi maneno. Ndio.
Ni kama mwanafunzi akienda shule kwa primary school na amechoma mahindi, roasted maize, na unataka kula hii mahindi kama iko kwa mfuko, unaweka mfuko, unatoa two pieces, unakula na unawacha, unapika tena unakula.
Ndio. Ndio.
Wakati hii mahindi ikiisha, wenzako hawataamini imeisha, wanaweza fikiri mahindi bado iko kwa mfuko.
Imeisha. Maana umetoa pole pole. Ndio.
So unatoa nje, unafungulia nje na kupea wenzako kula na kupea, ikiisha watasema ah, tumeiona imeisha yote.
Imeiona imeisha.
So I took all the bursary ya pesa ya Kabuchai nikaweka kwa meza, nikasema tugawane sasa.
Ndio.
Wanafunzi wakafanya application. I gave out 30 million. It was effective.
Ndio.
Kulikuwa na shida kidogo kidogo, challenges za preparation of lists. Sasa when you are starting a huge amount, uko na those challenges ndogo ndogo, lakini by now nime improve on them.
Yeah. Ndio.
Sahi sasa siendi kupatiana 30 million. This financial year ambayo tuko nayo naenda kupatia na 48 million.
48 million.
48 million.
Ndio.
Day scholars, hakuna mwanafunzi atapata pesa chini ya 5000. Wale watafanya application.
Ndio.
Na siku yenye tukimaliza leo, tukifunga leo vetting, kesho check iko tayari.
Inatoka.
Inaenda kwa shule.
Ndio.
Shule inatupatia receipts. Those are things that Kenyans na watu wa Kabuchai walikuwa wanataka.
Ndio, ndio, ndio.
Uwazi. Labda huo uwazi unaweza kuwa na madhara yake.
Ndio. Ndio hivyo nilikuwa nataka kuuliza, manake ulipata system ambayo ilikuwa imezoea labda vile unavyosema mahindi kuwa kwa mfuko na kutoa polepole, na kuna wale ambao wana benefit na ile ambayo inaanguka chini.
Inaweza kuwa na madhara yake. Pole pole. Yes.
Sasa wakati ulifanya hivyo, labda ulivunja vunja mienendo fulani, labda walirespond vipi?
Unajua katika pesa tuko na vitu kama cartels ama nini ama beneficiaries. Na wakati mmoja nilikuwa nasikiza waziri wa finance alikuwa anaitwa Dr. Yehoyada Masakhalia. One time Masakhalia alisema that those who gain from a confusion will never bring order.
Yes. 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 I remember that statement.
Those who gain from a confusion will never bring order, because the moment order come in, biashara yao inaisha.
Yes, we never bring order. Imeisha.
So kuna those challenges ambayo nimepata ambayo sitaki kusema, but I think kuna wale hawakufurahia, ndio vita ikaanza sasa kwangu kama mheshimiwa.
Ndio. Yes, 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 yes.
Lakini mi nami nikajiuliza, my major question kwa mwanasiasa is, where is the source of your payslip?
Yes.
Where is the source of your payslip yako kama mheshimiwa inatoka wapi?
Inatoka wapi? Kwa wananchi.
Kwa mwananchi wa kawaida. Sasa as long as mwananchi wa kawaida amefurahia, me I don't care. I don't care who doesn't feel happy.
Hauna shida. Ndio. Yeye ndiye amekutuma.
One said that one will feel hurt. Me, I don't care how it hurts and who it hurts most, so long as my person who voted for me ako sawa.
Yes. Ako sawa.
Sasa hiyo ndio kitu ya kwanza, but I've tried.
Ndio.
Sasa tunaenda second mode ya sasa after my new re-election sasa.
Yes, yes, yes.
Nataka kushukuru watu wa Kabuchai. Kwa by election walinipatia 65% of the votes cast.
Yes, yes.
Wakati waliona confidence kwangu wakanipea 92%.
Yako kwamba umefanya kazi 92%.
As we stand today, I hold the highest percentage katika bunge la Kenya.
Ndio.
92% acceptance, 92%.
Acceptance.
Mimi nafuatilia rafiki yangu Rigathi Gachagua.
Ndio.
Ija alikuanga na record bunge. Because naye alipita kura, wakati alipita kwa mbunge alipita na 88%, the highest ever.
Ndio.
So wakati nilienda bunge sasa nikapika 52. Now I now hold the records. Like juzi nilikuwa nauliza national government, nikawasukuma bunge kwa floor of the house kwamba kwa nini mpaka saa hii wale contractors ambayo walijenga madarasa ya CBC wakati ule walijenga kwa secondary schools hawajalipwa.
Ndio. Hawajalipwa hadi sasa.
Hiyo swali yangu vile nilisukuma juzi bunge, nimesikia jana wametuma pesa kwa shule.
Kwa hivyo uliza pia IEBC.
Sasa contractors kesho kutwa wanaanza kupata pesa yao, wale walijenga mashule kwa zini za CBC.
Ndio. Wanaanza kupata pesa.
So hii mambo pia from next week ubaya tumeingia recess.
IEBC.
From the time ile day tunafungua bunge, naenda tena kugonga meza ya pili.
Yes.
Pesa hii ya IEBC kulipa vijana walisimamia kura hapa Bungoma iko wapi?
Ndio.
Na
Manake maeneo mengine ambayo yalikuwa na by election washalipwa, hakuna lalama, lakini mbona IEBC Bungoma, tafadhali tunahitaji majibu kutoka kwa vile mheshimiwa anavyouliza, manake si vizuri wananchi kufanya kazi, wamekaa sasa mwaka inakaribia kuisha bado hamjawalipa, na pesa tunasemekana zililipwa kwingine, za Bungoma zilienda wapi?
yes, washalipwa.
IEBC, pay our people. IEBC mmeambiwa mlipe wale makarani ambao walifanya kazi wakati wa by election, kwingine wamelipwa, you have no reason but to pay them. Na hili ni swala nitaendeleza mheshimiwa, vile umeuliza nami pia nitaendeleza. Wiki ijayo nitakupa majibu by Thursday.
Yes, kwa sababu walikuwa wanasema itawana pesa. Na juzi niliona walipea sisi pesa ya CDF yote ya kuipeleka kwa projects, madarasa nini, emergencies.
Ndio. Mbona? Yeah. Yes.
Sisi tulipewa pesa kama CDF.
Kama CDF. Yeah.
Sasa zaidi unaona tuko very busy zaidi, fungua ma project gani, tunaenda wapi kupewa wapi, nafungua madarasa gani, tuko na pesa.
Ndio.
Yaani pesa ya CDF ipatikane, tuende maendeleo.
What about IEBC?
Lakini pesa ya wafanyikazi wenye walisimamia uchaguzi wa IEBC ya Senator Bungoma mpaka saa hii hapana.
Mpaka saa hizi. Hiyo inafanya biashara hiyo.
This one please. Yes.
Sasa mheshimiwa, Swala lingine, ulionekana on the floor of parliament and I have to commend you for that because you are very vocal, you are very eloquent na ulileta point zako vizuri sana kutokana na vile ambavyo ulikuwa na hafla mbalimbali na wananchi wa Kabuchai na wakaonekana wazi kwamba wamekutuma. Wakati uliwasilisha ujumbe huo, kuna lolote ambalo labda wengine wanaona kwamba labda halikuenda sawa, ama wewe uliwakilisha wananchi wa Kabuchai ambao mpaka sasa wanasema kweli ulijaribu, lakini yenyewe kura ikapunguka?
Asante. Masikio ya mwanasiasa kila wakati mpaka isikize wapiga kura,
Ndio.
na mbunge anaitwa mjumbe, na mjumbe kazi yake ni kuchukua ujumbe kutoka kwa wananchi na kupeleka bunge.
Sure.
Sasa mimi tu ni chombo, na ukiwa chombo, kama umepewa ujumbe ya kubeba kutoka kwa watu wako mpaka bunge, njiani katikati utaikani kuongeza maji, inatakana ikuwe tu concentrated the way it is.
Unapeleka vile ilivyo. Ndio.
Sasa mimi sina la kusema hapo tu, nilibeba tu ujumbe ya watu kutoka hapa nyumbani, na nilikuwa na hafla hapa ya watu ya homecoming yangu, na nikauliza swali na wakanijibu, na nikasema nitabeba vile iko bila kuongeza maji, na nikapeleka bunge.
Ndio, nilikuwa. Upeleke. Ndio.
Na hiyo mambo saa hii is behind us, because saa hii tumemaliza na hiyo bill. Bill mimi nilisema iko na hiyo kasoro yake, lakini ilipita. Sasa
Imekuletea tatizo lolote labda na wale ambao nasikia kwamba walikuwa wanasema mheshimiwa ameenda kinyume na party position, so wakasema, nilikasikia katika kituo kimoja cha habari cha redio kwamba umekuwa summoned. Sijui kama ulipata hiyo barua.
hapana, mpaka saa hii sijapata mi barua.
Hujapata?
Hapana, sijapata barua. Na nikiwa
Ama waliogopa kule?
summoned, sidhani kama itakuwa na mambo yake mingi, kwa sababu hatukukuwa na party meeting na party position, tukakaa mkutano, tukaenda out maybe retreat, ama wakaitisha meeting ya parliamentary group na tukajadiliana, tukakubaliana party position hii.
Ndio. Siku mkakaa Ni hii. Oh.
That one mimi sida kama iko labda nitapewa na nitauliza kweli ilikuwa wapi.
Ndio.
Kama ni makosa basi ilikuwa ya sisi wote, kama hatukukaa pamoja, na kama hata mkikaa pamoja nikiwa na wabunge kama 30, you want to make a decision, tukue na party position about a bill.
Ilikuwa wapi? Manake
Saa zingine si lazima wote 30, unaweza kuwa na one dissenting.
Wote waunge mkono. It's true.
Dissenting.
Haiwezi kuwa 100%.
It can't be. Na hiyo that dissenting voice, that dissenting opinion haimaanishi hiyo hayuko kwa chama.
Ndio.
Yes.
Ako justified to have that position.
Na that one na by now kama summon iko, then maybe itakuja. Sijapata na sijaona na sijasikia.
Hujasikia hata fununu.
Na wadozi wangu wako sawa, tunakunywa chai pamoja bunge, naenda nasalamia speaker, tunaongea, tunacheka.
Ako sawa. Ndio. Manake
My secretary general juzi alikuwa anafanya homecoming Tongaren, nikaenda kwanza nikatoa hapa ng'ombe kubwa, nilifungua ng'ombe kwa hapa kwa sisi yangu, ng'ombe kubwa kabisa.
mkaenda, niliona ulitoa ukapeleka. Ndio, ukampelekea.
Nikasema ndugu yangu, acha apeleke watu wakunywe kitoweo.
Ndio hivyo.
Nikapeleka rafiki yangu huko na rafiki yangu
Bwana Chikati.
Chikati. So by now that thing is behind us. Mimi nilikuwa natetea watu wenye walikuwa wanapigia kura.
Wamekutuma.
Walikuwa wametuma na kweli nikasema sasa siwaite watu wote wakakuja tuende kwa hiyo meeting basi.
Ndio. Mwende na wananchi.
Ya, mimi siku yenye wataniita kama ni hivyo, nitawaomba hii mkutano ya discipline kama itakuwa juu wameita, nitawaomba wakuje tufanyie hiyo mkutano Chwele.
Alafu Basi kwa wananchi.
Niite wananchi na wananchi wanishike mkono kama Yesu wanipeleke kwa msalaba na niseme pole, mimi nilifanya hii kwa sababu hao watu ndio waliniambia.
Ndio. Walinituma, waulizwe mlimtuma?
Na kama nitawekwa kwa msalaba tuwekwe wote. Hii watu walisema wewe Majimbo, ukienda huko na ufanye hivi usirudi hapa, usirudi.
Ndio. Usirudi hapa.
Sasa mimi nikasema sawa, wacha nifanye.
Ndio. Wacha niende niwakilishe.
Lakini sidhani kama itakuwa hivyo, kwa sababu wakiniita ile siku wataita mimi nitaomba. I will want to participate in that disciplinary.
Yes. But with the people who sent you.
Yes, I will not miss to participate.
Yes.
Lakini nitawaomba pia how to participate. Nikasema sasa Please, hiyo mkutano ya Nairobi yenye mnataka kuniita, msiniite kwa conference room, au watu wangu hawatakuwa.
Yes. Hawatakuwa.
Sasa kuja tufanye kwa uwanja kubwa ya Sakala ama ya stadium ya Nalondo.
Hapo.
Sasa niite watu yote ya Kabuchai, Tandao wa TV wakuje na wanisulubishe mbele yao tu, mbele kweli msalaba yenye nilibeba.
Hata Tandao tukue tunaleta live. Watu tukionyesha tukisema ndio hivi. Kesi imeenda hivi na akashindwa hivi.
Unajua kuna mtu alikula kiboko ya Yesu na yeye hakuwa anapita tu, Simon of Cyrene. Simon alipatikana, wewe ni nani?
Akapatikana hapo.
Kuja, huyu mtu amechoka, shika msalaba yake na akaweka kiboko. Sasa labda mimi nachapa kiboko ya watu, mimi ni Simon tu.
Ya watu ambao walikutuma. Bila shaka.
Nilikuwa nasaidia Yesu kubeba msalaba tu.
Unasema nini kuhusu bei ya mafuta mheshimiwa? Manake ni kama kila kitu sasa ni kama kimeharibika.
It's unfortunate state ambayo itakuwa, but vile mafuta imepanda, hapo ndio tutapata ushuru, but tutapata ushuru tufanyie nini? Kwa sababu tutapata ushuru na already maisha iko juu.
Ndio.
Sasa hata ile benefit ya hiyo ushuru haitasaidia sasa mwananchi kidogo.
Haitasaidia.
Ndio mimi nilikuwa naona, because Kenya, everything in Kenya inafanya kazi na mafuta.
Ndio.
Tractor za kuenda kwa shamba kulima ni mafuta. Mafuta ndio tractor za kuvuta miwa ipeleke Nzoia Sugar ni mafuta.
Transport. Mafuta.
Factory na siaka na mafuta. Kusheli mahindi kwa mashamba unasheli na mafuta.
Umeme hii.
Tractor inatoa mahindi kwa shamba ina mafuta.
Mafuta.
Sasa bei ya chakula itapanda.
Itapanda, of course.
Obvious. If that is the thinking.
Yeah.
Not unless tutakuwa na chakula kingi kabisa hapa ndani na it drop down. Na tena tukitumia mafuta mingi ya kushaga, ya kufanya hivi, alafu tupunguze chini kabisa bei ya mahindi ikuje kwa shilingi 100, yule mkulima ataumia.
Ataumia. Hiyo ndio hivyo tunaona.
That is economy, the law of economics. Hiyo mkulima mwenye ameweka, umepandisha mafuta ya tractor, umepandisha mafuta ya kusheli mahindi, umepandisha mafuta ya kuvuta mahindi kutoka kwa shamba.
Ya umeme.
Sasa cost ya umeme tumepandisha. So the cost of production calculated per capita, per unit aggregate itapanda.
Itaenda juu. Itapanda ndio.
Wakati inapanda hivyo, then ukiforce kuleta mahindi chini by government declaration, tuseme sasa the minister wa agriculture aseme mahindi Kenya inauzwa kwa shilingi 100 kwa kilo 2, yule mfanyikazi mkulima ambaye ametengeneza, amepanda mahindi kwa bei ya kali atashindwa.
Kilo 2. Production yake imekuwa high. Oh, that's nice. So una maoni yako ni kwamba hiyo finance bill licha ya kupita, bado kama mheshimiwa mbunge wa Kabuchai mnaitisha kwamba kuwe na majadiliano katika kuangalia vipengee ambavyo vinaumiza raia bado.
Yeah, even the government is not so rigid. Serikali haikuangi rigid. That's why bunge iko. Wanaweza tena kurudisha bunge tena hiyo bill, waseme sasa tumerevert sasa from 16 back to 8. Ama tumetoa 16 imekuja to 10. So that ikuwe progressive from 10 iende 12, iende 14, iende 16 after a time.
Pole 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 pole.
Sasa the government is not rigid. Inaweza sema ni yes, yeah, hii ndio shida ambayo tumepata, impact imekuwa kubwa, so we bring it back again.
Yes.
So that we now discuss. Parliament is there every day. And that's why we make the law. The law is not permanent. Watu wasilie sana that is it either they may fix. It's not a stone. It can bring back. Na ikirudisha back tuangalie, tubadilishe, turudishe then where it is. Tukuje kwa tuanze na 8, we go to 9, we go to 10, we build it. Then that is, hiyo ndio tutafanya nini? Na nini na je, ushuru ni kama sukuma wiki.
Mta.
Sukuma wiki, ukitaka kukula sukuma wiki kila siku bila kuiua, unakula, unachukua matawi ya chini ukiprogress. Kesho unachukua ingine inafuata, una progress.
Nafuata.
Lakini ukiwa mwenye uelewi utavunja juu.
Uanzie juu.
Ukivunja juu hiyo sukuma wiki kwisha.
Itakuwa haiwezi grow.
So taxation also, mpaka uchukue ile matawi ambaye it's ya chini, so that you allow the taxpayer a grow up. Because mpaka u increase taxpayers so that you increase the amount. But if taxpayers are frustrated na watoke kwa taxation bracket, Kenya will lack the revenue.
That is it.
Sasa hiyo ndio tunasema. So Let us see. We are there as members of parliament. We shall support our president to see how we can bring changes in the parliament and in the same taxation bill to make sure this becomes a success story. Otherwise, huku nje vile na move, nimekaa Kabuchai sana. Tangu hiyo bill ipite, nilikuja kwa ground. Then juzi baada ya implementation on first, niliko kwa ground. Kwa ground vitu si sawa.
Sio sawa. Minong'ono zimeanza kusikika.
Si sawa, si sawa. Yaani shida si hata siangalii demonstration, siangalii minong'ono, naangalia maisha imebadilika sasa.
Ndio maisha ya watu.
Kwa ngumu.
Kwa nini unaona kama labda kuna baadhi ya wabunge wa bunge la kaunti wanaona labda ni kinyume na vile unasema?
Hiyo labda sijui, hapana, sijui kama wametumwa, sidhani.
Nani amewatuma?
Najua kuna wale labda mimi wakati nilikuwa mbunge ingefaa wakwe wao.
Ndio.
Labda ingefaa wakwe wao. Sasa wako na mambo yao because naona kuna wale wengine ambaye ni waheshimiwa wa ward wameamua kusema ubunge.
Yes.
Waliamua hata before the finance bill.
Before the finance bill. Oh, walikuwa washaamua.
Sasa hapa mimi siwezi wa blame.
Okay.
Wako na ambition.
So hiyo
I encourage them to have ambitions. Those are good ambitions.
yes.
Please try.
Yote ni siasa hiyo.
Box upwards. You know, in the siasa, oh, yes, box upwards.
But don't punch above your weight.
Don't, yeah, or don't punch a tree. See, just box upwards. You know, as encouragement. Because nimeona wao wametangaza, hata wametoa poster tayari.
Hey, posta zishatoka hapa kabisa.
Yes, wametoa poster tayari.
Hey.
Wanataka ubunge kwa chama yangu ya Ford Kenya bado. Sasa mimi niko, mimi ndio mbunge, lakini wangengoja hii miaka 5 tuko nayo, kwa sababu saa hii sasa tumepewa miaka 5.
Wewe uko, it's not a vacuum. Ndio.
Wao kuwa MCA, mimi kuwa mbunge.
Yes.
Najua we must work together.
Na kila mtu akuwe na particular.
We must work together because if we work together hao watu wata benefit.
Ndio. Mkianza early campaigns.
Lakini tukiseparate hao watu ndio watakuwa na shida. So I would urge them that please hide your ambitions hata kama unataka, because ukianza kuenda kwa social media kutusi mbunge kabisa, unatusi mbunge kutoka saa 10.
Kidogo.
Hata kuna vijana, mmoja ni driver ya MCA anatusi mpaka saa 8 ya usiku, na alioa mtoto yangu anaita mimi baba. Nikamwambia, si ufanye kazi na mtoto ulioa kwangu. Sasa najua hii, fanyia msichana yangu kazi usiku.
Kazi usiku kuliko kubaki kwa mtandao.
Wacha sasa wewe mtandao huko active tu mpaka saa 8 ya usiku. Na wewe ni mtoto yangu.
Ndio.
Na unajua wewe ni mtoto yangu. Ulioa mtoto yangu mlako huko na yeye.
Ndio.
Surely that is not, that's not what.
Ah, hiyo si heshima.
Endelea tu kidogo. One, have your life. Enjoy your life bwana. Sasa yes, sasa ukianza kutusi mbunge namna hivyo, unajua mbunge anaanza kuimagine kwamba iko mambo mayo.
Atulie kidogo.
You see, that stops me from doing some expanded things.
Na ni baba yako.
Please, hii ndio nawaachi tu. Na kama unataka kiti iko sawa. Ni heri mimi nikuwe mbunge wa miaka 5 na niongoze watu vizuri.
Ndio. Waridhike.
Watu waridhike, hata kama nitakuja kutolewa na nguvu na nani, wacha nitolewe, lakini nikienda nyumbani my conscience itanipea nikilala, nalala mpaka saa 4 ya mchana.
Kwamba you served. Ndio. Uliserve kazi ambayo wanataka.
Nilifanyia watu wangu kazi ya walitaka. Watu wangu walikubali.
Ndio.
Hata nikiwakuta kwa barabara sema ndugu yangu mimi nilifanya kazi. That is what I want to do for them.
That is true.
Yes, so please, anything else I may not.
Labda unaweza tumalizie malizie kuongelea kuhusu viwanda. Kiwanda chetu cha Nzoia walisema mashini inakuja, wakulima wamenituma wakasema nikuulize, how soon is that machine? Manake wanasema hiyo ndio peke yake wanangojea kwamba inaweza kuamua hiyo kiwanda.
One thing is, tumefaulu Nzoia haiuzwi.
Yeah.
Tumefaulu hiyo, tumeongea na rais.
Hiyo mlifaulu.
Na rais amekubali na sisi. Swali yako ya pili ya how soon wataleta machine Nzoia, nataka kusema tutangoja for some good time kidogo, because uchumi wa Kenya bado tuko na shida.
Ndio hivyo.
Kenya still has, you have a problem. You can see even hata shule capitation, pesa ya kwenda shule inachelewa. So, and a new machine in Nzoia moves above 45 billion. It's not a small factory.
45 billion.
Yes, it's not a small factory.
Wana replace the entire.
Nzoia kwanza iko na shida ya old machines. Those old machines ambayo ni za kitambo sana zinatoka mahali inaitwa FCB. FCB is called 5K Babcock.
In Germany.
5K Babcock is a French, inatoka France.
France, yeah.
Ile kampuni ambayo ilitengeneza hiyo machine ilitoka sokoni.
Ilishatoka.
Ishatoka.
What the company that is doing now, implement new pumps, new motors, new what, there are smaller ones, si kubwa kama hii.
Ya kama hii.
They have gone modern. But sasa tuko na kubwa ndio hizi. So for us to maintain this factory, hakuna mahali tutapata pump zake. Sasa the only thing inafanya ni kuwaita wakuja wa repair hizi mzee. Now they have gone down. All the rollers are down, things are down. So the only thing to give Nzoia the best factory efficiency is to extract all the juice na tuchome all the syrup, tupate all the crystals, tutoe from the, tuoshe all the crystals, tupate sukari na tukaushe all the sugar from tutoe moisture ikuwe imekauka. We need a new machine.
New machine.
And a new machine will start from the yard, speed yake ikuje to the mill, crush capacity, iende the juice treatment ya kuchemsha na clarification, itoe matope, very efficient. Tutoke hapo tuende pan flow. Pan flow ni mahali sasa unatoa syrup into crystals za sukari. Alafu tutoe hapo tuende mahali ya crystallization ikuwe mpya. Crystallization ni mahali sasa unachukua maji na unaosha sasa crystals zenye zimetengenezwa lakini ziko ndani ya molasses.
Ziko ndani.
So that now molasses inaenda huku maji na crystals mchanga inaenda huku ya sukari. Then sukari ikiwa huku inatembea sasa inaenda kwa mahali inaitwa dryer. Tukuwe na very effective dryer yenye inachukua the shortest time to dry this sugar. Sasa kutoka huku tukuwe na grono scales hizi ambazo zinapima 50 kg, 25 kg, 10 kg, 2 kg, 1 kg, half a kg, branding machines.
1 kg. Ndio. Yes.
Tukuwe na hizo sasa modern ones, so that najua ukifanya, for example, ukiwa na speed mzuri ya kuanza, lakini katikati kuwe na mashini mzee, ita lock system.
Ita slow down the process.
Ita lock system. Sasa itafika hapo itabidi unasimamisha mashini ya nyuma ili uende, lakini we need, if we get all one, a very good boiler, unaona, good heat ni cooling system ya boilers. So that is the way now tutapata. In fact, a good boiler inaweza tumia less energy, less fire energy to generate more steam and increase more power.
Sugar production.
More power.
Ndio.
That one is the one we are looking at. Lakini tukiwa na boiler ambayo iko na so many holes za kutoa nje moto, you use a lot of fuel, a lot of firewood, lakini moto inatoka nje, haichomi pipes. So we need that energy conservation. And when you are a manager of a factory like Nzoia, you need to manage right from steam to electricity
Yes.
and everything like that. So that's why we are asking the president to look for this money, tukuje tununue new machines.
Ndio.
And these new machines cost us around 45 billion. That will take a country some time.
Ndio.
Sasa ile tunaomba tu our country yetu ya Kenya, tutafuteko pesa kidogo, tukuje tukilie madeni ya wakulima, tukuje tukilie madeni ya wafanyikazi, tukuje tukuwe na suppliers tukilie, tukuwe na pesa ingine kwa account ya kurun the factory for some one year,
Ya wakulima. Na suppliers. Sure. Alafu ndio.
so that now as we prepare to buy new machines to make Nzoia iendelee kuzunguka. But I want to thank the President of the Republic of Kenya, because wakati Speaker of the National Assembly, Governor of Bungoma, Senator of Bungoma, and us members of Parliament, Speaker akituongoza kwenda kuona Rais State House, na akaongoza speech yetu yake akasema tufanye hivi, haki ya Mungu Rais alikubali Nzoia haiuzwi.
Yes.
That is the one to start with.
Na akawasikiza.
Thank you very much. That is what I can say because I was part of that meeting.
Ndio.
Yes.
Labda mwisho mwisho watu wa Kabuchai watarajie nini in the next 2-3 weeks, manake muko recess na labda kuna activities ume line up to meet them.
All right. Kitu ya kwanza hii I'm moving out. Jana nilikuwa naangalia nafungua ofisi ya SEC yetu ya Muhoya ambayo tumejenga na CDF.
Hongera kwa hilo.
Nikaenda kwa shule ya CBM Nzoia wasiojiweza, nikawafungulia darasa, nikapeleka choo waanze kujenga choo Chekwanda Primary, kuna shida challenges. Kutoka hapo nikaenda Matibo Primary School ilikuwa na challenges of the same, nikapeana hapo around 800,000 shillings wajenge choo. Nataka kuenda kuona shule ya Samita iko na shida. I want to move there either tomorrow or another day because najua hiyo shule iko na shida. I want to move to that school ya Samita. Alafu nataka kuweka kujenga korofa katika shule yangu ya Busakala Primary.
Busakala.
Yes, hiyo nataka kuanza next week because saa hii sasa nimetomoka mbio kabisa.
Ndio.
Tuanze next week, so ghorofa ingine Busakala. I think tuko na pesa imefika. We want to go there and start it and start very well. I want to go and build. Tunataka sasa tuangalie pia tuangalie mijengo ambayo inaendelea Chebukaka Girls. Pia tuko na ghorofa. Najua watu yangu wa Bungoma wamepeleka Chebukaka Girls wanafunzi wengi sana, na wengine wanalala nje.
Ndio.
Kuna tent. Kuna siku moja walikuja wakafunga ni bus park, hiyo nyumba ambayo wamejengea basi, wakasili mbele, watoto wakalala hapo for 2 weeks kwa sababu ni wengi. Then wakapata nafasi wakaconvert one classroom into a dormitory, ndio wakatoka hapo. Sasa hiyo nyumba ya basi wakaweka ndani staff room, teachers wakaanza sasa nikiongea hivi wako hapo kwa staff, kwa nini staff room ndio hiyo, because the major staff room iliwekwa kama darasa.
Ndio.
Nikaenda kama kwa form 3 class, haki ya Mungu, watoto wako tu hapa
Locus iwe.
hapa tu, hata mwalimu hana mahali ya kutani hivi akianza kuandika.
Wow.
Na unajua mtoto mwenye amekaa karibu na mlango, mwalimu akiandika kwa ubao, it means anataka kuchora mark at an angle like this, and you can't read on the blackboard at an angle.
Yeah.
You must face it direct like this.
Inakuwa ngumu. Yeah, sure.
So those are the challenges ambazo tuko nazo na shule zetu. I want to move down. Nataka kuanzia, tumeanza a new secondary school inaitwa Kibochi.
Kibochi,
In fact, I've talked with the bishop, Bishop Makadima. Nataka kumshukuru sana, is a man of a very busy schedule, lakini amekubali tarehe 4 mwezi wa 8 anakuja kubariki udongo wa hiyo shule inaitwa Kibochi.
Udongo, Kibochi.
Tutakuwa na furaha sana kwa sababu tutamuuliza kama atakubali hiyo shule tuipatie jina ya Bishop Makadima Kibochi Secondary School, kwa sababu ni heshima ambayo tunampatia.
Ndio. True.
Alafu hapo ndaweka modern classes, very modern. Natafuta pesa niweke choo na niweke fence, tuanze hiyo secondary school. Sikata Secondary School nimeanza pia, nimenunua shamba sasa, nimemaliza. Nataka by next week nianze kujenga madarasa kwa hiyo shule.
Madarasa.
Kwa Sikata Secondary School tuweke fence, tuweke choo. Hawa watoto ambao wanaenda form 1 hour waingie kwa hizo mashule.
Waingie.
That is the kind of things I'm going to do. There are so many other things.
Bila shaka. Niliona Kenya Red Cross waki appeal for Mukhweya Primary toilet.
Yes.
Wanasema kwamba vyoo haviko na afya, hata Borasia wamepeleka barua kadhaa. Sijui una mpango gani kwa hiyo?
Yeah. The problem ni kwanza wakati tulienda Nzoia, Mukhweya, wakatupea priority ya kurenovate classes.
Classes.
I renovated classes, around 8 classes. Nikachapa zote. Sasa by that time hawakuniambia then tuko na shida ya choo.
Na shida ya choo.
So and you know government money inakujanga every financial year. Sasa hiyo mwaka ilifunga, tumeanza na mwaka mpya.
Ndio.
Within this financial year now, I will budget them kuwajengea more of that.
Vyoo.
Yeah, those are things. Najua tuko na challenges ya pesa ya government. You know, it comes in installments.
Ndio. In installments, ya ndio hiyo.
Yeah, lakini those are things. Pia tukiangalia, nataka pia kuangalia our police station ya Chwele. It has a problem, challenges of construction. Nataka tukae chini pia na administration ya hiyo, tuone kama tunaweza kuwa na one stop office. Mahali tutapata OCPD, OCS, inspector wa AP na vitu zingine hapo.
Ndio.
So that we can now have one place that we can get with others, because that is also part of the national government guidelines.
Sure.
So hapo ndio na focus on. Na also bursary. I'm going to look at bursary, increase the amount from 30 to 48. That will push the people, watu wa Kabuchai waangalie.
Ndio.
Kazi peke yake ndio Majimbo naangalia.
Ndio.
Mambo mengine nitoe.
Mambo mengine hapana.
Nitoe kabisa kazi. Hawa watu waliniandika nifanye kazi.
Ndio. Na hiyo ndio unafanya.
Na mimi nitafanya kazi yote, ikifika 2027 waamue.
Waamue wenyewe kazi
Ni Majimbo na kazi ama ni mtu mwingine pia na kazi.
Na kazi.
That is what.
Kila mtu asimame na kazi yake.
Na mimi sitaki kuwa gavana ya Bungoma. Mimi hapana. Mimi watu yangu wa Kabuchai wameniambia, Majimbo, usijaribu kuomba kiti ya gavana, tunakutaka.
Ya ugavana. Na inaenda kuwa vacant, labda ungejaribu.
Hapana, si lazima kitu yenye iko vacant unakalia. Unajua Wanyonyi, najua huwezi enda unaona watu wamekaa kwa benchi wanafanya interview na labda wanafanya interview ya nursing, wanataka kuwa daktari, na wewe ulifanya mechanic, na pia unakaa kwa line unaenda kusoka nao.
Unaingia hapo.
Ukifika kwa mwenye anauliza interview, atauliza karatasi, wewe uko na mechanic na wanafanya interview ya nursing.
Unakuja hapa ni unafanya nini?
Si lazima hii ofisi ya governor ikiwa vacant, Majimbo nisongee, wacha nisaidie watu ya Bungoma County in another way.
One time, you never know.
Yes.
Huyu Mungu anaweza sema one time, lakini for now watu yangu wa Kabuchai wamesema bado hawajashiba Majimbo.
Ndio.
Wacha wanishibe kwa macho na kwa kazi na everything.
Yes.
Yeah, in the future, you never know.
Ndio, you never know, yeah.
You never know the future of this country.
Unaweza, by the way, everybody has ambition.
Na hata pia if I serve watu ya Kabuchai for all the time, alafu kutoka kwa hii kiti I retire here, I'm also enjoying.
Yenye watataka. Si ndio?
Who knew mimi nitakuwa mbunge? Nani alijua?
Ndio hiyo. Nani alijua?
Nani alijua Majimbo? Wewe Wanyonyi.
Hiyo ni kazi ya Mungu.
Wakati tulikuwa tunakula na wewe maharagwe ya shilingi 10.
Tukitembea hapa tulienda Kitale kuona yani Jeep ya black.
Huko ni wewe ukininunulia na gari yako ya G-Touring ya black.
Nakumbuka vizuri sana.
Wakati ulinunulia maharagwe huwezi kumbuka.
Nakumbuka.
Wakati Dr. Mukhisa Kituyi alikuwa mbunge, ukanunulia maharagwe Kimilili.
Nakumbuka. Maharagwe nikakupa na fare.
Na fair. Na nani alijua mimi ni mbunge alafu nitake kiti kikubwa ya gavana? Bwana, me I'm satisfied.
Bila shaka mheshimiwa, yours has been a journey na ya Citizen, yeah, ndio hivyo.
Wakati huo ulikuwa unaandikia gazeti ya Citizen. Yes. Wewe pia ni hustler bwana.
Wote tulikuwa tuna hustle,
Wewe ni hustler. Umejaribu kutoka chini bwana.
tumetoka chini pole pole.
Uko unaandikia gazeti, ukipewa kidogo pesa yako kidogo unaniita.
Tunatembea, tunaenda nakuita nasema mheshimiwa, tukaa hapa tukule.
Yes.
Unajua nilikuita mheshimiwa kutoka huko nyuma.
Kitambo kabisa.
Nilikuwa nasema wewe unawakilisha watu, hata kama saa hizi hauna kitu, huwezi jua ya mbele.
Ukatoka kwa gazeti ya Citizen ukaanza kureport for Citizen.
For Citizen, yeah.
Ulikuwa una capture baada unapea sauti ya news.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Nakusikiza hapo ulikuwa na saa zingine unasema, hey, hiyo mtu wako nako na ako ya huyu mtu nimeona nyota yake na rise.
Ameanza kupanda.
Now here you are.
Nakumbuka, ndio hivyo, ndio hivyo.
Sasa mimi mahali niko sahi hapa, I want to serve my people.
Sure.
Please allow me serve them.
Yes, that's true.
Yes. I also give advice to our people. Ukipata kidogo, hata kama ni bursary kutoka kwa Mheshimiwa Kanduyi wa Kabuchai wa wapi, kama ni 5,000 for day scholar, jaribu pia na wewe ulipe the 4,000 ambayo zimebaki.
Yes. Ambazo zimebaki, at least so that ikue unasaidika pia, unatakana kusaidia.
Jaribu, just try, because sasa mimi, yes, correct, yes, mimi nikikupatia 5,000, jaribu ile umalize hiyo school fees.
Umalize hiyo school fees, yeah.
You see, unaweza pea mzazi 5,000, anangojea wakati wanafukuza mtoto tena, anakuja anambia mtoto, mwalimu, mheshimiwa, ngombe ako chirano cha wele. You see, now you have not paid anything.
Chawele. Ndio.
Kindly, that way tutakuwa tunakuzana.
Msaidiane.
Yes, na tuko na wazee ambao when you and me were growing up, wakati wewe na mimi tulikuwa tunakuwa, kuna wazee walikuwa asubuhi kwanza wanaamuka kuchukua ng'ombe kupeleka malishoni, ng'ombe sikule sishibe, sikunywe maji.
Malishoni,
Baada ya kunywa maji zinakuja kwa boma saa 8, wanazifunga kidogo for 2 hours.
Yeah.
Wakianza kulanya jioni, Jioni sasa kulanya. Na sasa baba anawachia watoto ng'ombe, anachukua lita ya na siphon kwenda kwa busa.
Chakula. Ndio hivyo, anajua ziko safe.
Sasa they go safe. Na hiyo masaa unaenda kunywa tu busa for 3 hours na unarudi nyumbani huko iko okay.
Uko okay.
Hii tabia ya vijana wetu kuanza kunywa busa saa 10 ya usiku, mbogenja kuifungula, this is what is going to kill our economy.
Ndio hivyo.
Itapunguza our economy down.
Ndio.
Because sasa the large population itakuwa inaenda kunywa asubuhi, na mtu mwenye amekunywa pombe saa 12 asubuhi hawezi enda kwa shamba.
True.
So that will reduce a very active population ambayo inatakana. Pombe ni kitu tamu sana. It's good for us. It's good for our heart.
Yeah.
It's good even for our brains and it's good for our emotions.
But ndio.
Lakini tukunywe wakati yake kama saa 9, saa 10, saa 11, hata saa 2 ya usiku.
Kadiri.
Saa 3 rudi nyumbani, kwa sababu usisahau majukumu yako ya nyumba ya usiku.
Ndio hivyo.
Iko majukumu pia.
Bila shaka umepatia ushauri mzuri sana hapo. Labda nikikupatia dakika moja mheshimiwa, ungependa kuongea nini na kwa watu wa Kabuchai na kitaifa? In just 1 minute tukiwind up.
In just 1 minute, let us work together.
Ndio.
Let us be united na to avoid fitina. Majimbo hatakangi Wanyonyi Mukhwana, tuache hiyo.
Tuache hiyo.
Kwa sababu mimi na Wanyonyi Mukhwana ndio huyu tunaongea.
Ndio. Ndio hivyo. True.
Mimi na Mheshimiwa President tunaongea.
Unaongea. Party leader wako mko sawa.
Party leader ndio speaker yangu. Najua party leader ndio speaker yangu.
Ndio speaker yako. Ndio speaker yako mko sawa.
Alafu kila siku party leader ananipatia mkono ya kuongea bunge. Nikiingia tu bunge hivi, si wananiona mimi naongea kila siku.
Nasema hapo. Unaongea kila siku.
Sasa kama mtu msikizani anaweza kupea wakati kuongea?
Hawezi.
Hawezi kupea. So let us tuache vitina, tu focus on watu yangu ya Bungoma.
Kila mtu alime mka wake.
Tushikane mkono, Tutoe wenye wana fitina, lakini tufanye nini? Twende mbele.
Focus.
Tukienda mbele pamoja, watu wetu watatuheshimu, watu wa nje watatuheshimu, majirani watatuheshimu.
Ndio.
Ili tutaomba tukiwa pamoja tutapewa.
Ndio hivyo. Hey, Mheshimiwa, thank you very much. What a guest bwana. Ameongea tukiwa hapa kwake kwa Mheshimiwa. Masaa ndio hizi zimeenda, lakini tunamshukuru sana kwa kuweza kuwa na time na kuongea na sisi masuala ya maendeleo ambayo anaendeleza katika eneo bunge la Kabuchai, na vile vile ameongea masuala ya kisiasa na kuweka mambo bayana kwamba yeye ni mwanachama wa Ford Kenya, anaheshimu party leader, wanafanya kazi vizuri, na akasema kwamba hakuna lolote ambalo linaweza kuleta migongano, manake meno ya umbwa hayaumani. Vikombe ukiweka pamoja, si ndio?
Kiswahili mzuri sana.
Vikombe ukiweka pamoja havikosi kugongana, lakini haimaanishi kwamba vinaumizana. Na meno ya umbwa nayo
Ayo mzi.
hayaumani, bila shaka. Ndio Kiswahili hicho.
Asante sana.
Naam, Mheshimiwa, asante sana kwa kuweza kushiriki katika hiki kipindi cha Sauti ya Kiongozi, na bila shaka tazidi kurudi tena, turudi tena tukiongea mambo manake maendeleo hayaishi, tutarudi tena manake tunashukuru sana zile processes unaendeleza, zile miradi unaendeleza na vile unaifikia wananchi, haswa mambo ya basari ambayo imeonekana wazi kweli unafanya na wanafunzi wanafurahia, wanasoma.
Ndio.
Nazidi kukuhimiza tu zidi kuendelea hivyo hivyo, uzingatie ile mpira ambayo iko mbele ambayo ni maendeleo, na next ni wananchi wako.
Asante.
Nasema asante sana kwa niaba yake Muhsin Okoth kwenye kamera pale, na vile vile Ambrose Wangila kwenye kamera pale. Wote tunasema asante kwa Mheshimiwa Majimbo Kalasinga kwa kutukaribisha hapa kwake nyumbani. Mandhari ni masafi kweli kweli, unaona nyuma kumeinuka, kumewaka vizuri, na bila shaka ni maeneo ambayo wananchi wa Kabuchai ukifika unafurahia sana mandhari yake, una feel you are somewhere that is very organized.
Karibu kabisa. Asante.
Nashukuru Mheshimiwa kwa kazi hiyo, na hadi wakati mwingine, asante sana Mheshimiwa, tutarejea tena.
Asante. Asante sana. Asante sana tena nakuambia karibu tena. Homecoming yangu haitakuwa vile iliisha. Kila mwaka tarehe 9 ya mwezi wa 6 watakuwa wanakuja hapa, tunakula kitu na kunywa kitu na wafuta wanaenda nyumbani.
Kila mwaka tunafika. Ndio. Wanaenda nyumbani, najua hiyo kufuta.
Asante.
Asante sana Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, na kwa niaba ya wote ambao nimetaja watazamaji, hadi wakati mwingine, jina langu ni Robert Wanyonyi. Robert Wanyonyi, bila shaka nimesema kabaridi kidogo kako, lakini kwa niaba ya wote ambao nimetaja, Ambrose Wangila na Muhsin Okoth na mheshimiwa hapa na communication team ya Mheshimiwa Majimbo, asante sana kwa kuorganize kwamba tufike. Jina langu ni Robert Wanyonyi. Kwaherini, alamsiki.